Wakati mimi nimelipia miaka 100, nilienda kwa mwenyekiti wa Buguruni nikamuuliza kwa nini nataka kupitisha barabara wakati barabara inapopitishwa papo na aliyejenga barabarani mbona hamjamchukulia sheria? Wakasema wenyewe hivi kwamba tutakaa kikao. Mwaka umeisha, nimebaki kimya. Amebadili mwenyekiti mwingine, nikaenda tena. Mbona nasikia mnataka kupitisha barabara kwenye eneo langu wakati barabara inapita chini, aliyejenga barabarani mbona hamchukulii sheria? Wakasema wenyewe watakaa kikao. Nimekaa zaidi ya miezi 6 sasa, naona ni kimya.
Mama, umelipia wapi?
Nimelipia ardhi miaka 100. Babangu alipia na miaka 75, mimi nimelipia karibu miaka 30 na kitu. Kwa hiyo ni miaka 100.
Hiyo ni hati.
Hati ninayo nalipia.
Miaka 100. Mtaa Buguruni.
Mtaa Buguruni.
Kwa nataka kupitisha barabara.
Nataka kupitisha barabara kwenye eneo langu.
Watu gani au TANROADS TARURA?
Nikampigia bwana ardhi wakati wanapima mambo ya mawe. Walikuwa wanaweka mawe, nikamuuliza yule anayepima mawe pale. Akanijibu kwamba bwana, ngoja nimpigie bwana ardhi. Nilipompigia bwana ardhi, bwana ardhi alijibu kwamba mama, hii hutaki barabara, unataka barabara. Nikasema ni sawa hata kama ninataka barabara, lakini pale panapotakiwa kupitisha barabara, mtakuwa mpitishe barabara, sio mpitishe kwenye eneo la mtu. Mimi nimelipia miaka 100. Je, hizo fidia ananilipa nani?
Asante, asante. Haya, bwana ardhi tusaidie. Mambo ya SIDO haya, eh?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza nikiri kwamba hili jambo ndio nimelisikia hapa mkutanoni. Mtaa wa Buguruni unafanyiwa urasimishaji wa makazi, na urasimishaji huu unafanywa kwa kushirikiana kati ya wananchi pamoja na serikali, lakini tumewapatia wadau ambao ni kampuni ili tusaidie kufanya hiyo kazi. Na kazi hiyo ilifanyika kwa kuanza kufanya mikutano ya hadhara katika mtaa wa Buguruni. Waliunda kamati ya urasimishaji ya mtaa, na mwenyekiti wa mtaa ni yule mama, mwenyekiti wa kamati ya urasimishaji ni yule mama pale. Naomba upunge tu mkono. Huyu ndio mwenyekiti wa kamati ile ya wananchi ambayo inasimamia huo urasimishaji. Sasa naomba hili jambo nilichukue ili niweze kukutana kamati ya urasimishaji pamoja na uongozi wa mtaa tuweze kulishughulikia. Lakini pia nitoe ufafanuzi. Kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99, hakuna umiliki wa miaka 100. Umiliki huwa ni wa miaka 33, 66 pamoja na miaka 99. Na katika eneo hilo ambalo linatajwa lilikuwa bado halijapangwa wala kupimwa. Na kazi hiyo inaanza mwaka jana, hiyo ya kurasimisha hayo makazi. Na kazi hii huwa ni shirikishi ili kupata miundombinu. Makazi yale yaliendelezwa hayakuwa na barabara, lakini huwa kuna njia za asili wao wananchi wanavyoendeleza huwa wanaziacha kama barabara, na hivyo tunapokuja kurasimisha tunazirasimisha rasmi kuwa barabara. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nilichukue, tutashirikiana na uongozi wa mtaa pamoja na kamati ile ya urasimishaji kupitia mwenyekiti mama pale, ili tuweze kulishughulikia tukaone hiyo sehemu, kwa sababu inahitaji kwenda uwandani kwa maana ya kufika site, ili tuweze kujua changamoto ilivyokaa.
Asante sana.
Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Sasa na wao wamesikia. Kwa mkamwangalia huyu mama. Kwa hiyo inawezekana ukapitisha kwenye barabara yake alafu ana eneo jingine. Sasa kupitisha barabara wakati mnalazimisha kwa upimaji shirikishi, inatakiwa mkubaliane, sio kutumia nguvu. Matumizi ya nguvu yasiwepo. Yaani ni matumizi kuongea sana mpaka mtu aelewe, alafu anakubali mwenyewe kwa hiari yake. Sitaki matumizi ya nguvu. SIDO oye! SIDO oye! Asante sana.
Dogo anasikia.